Leo bwana, kwenye watu ambao wameweza kuvunja makabati kweli kweli this week, Elizabeth Michael ameweza kuingia, na hii ni kutokana na hili vazi lake ambalo ameweza kulivaa wiki hii alipokwenda kule Arusha kuhudhuria ile sherehe ya Irene Uwoya ya kuzindua movie yake ya Olema ni Lazima. Ni Olema eh? Ya, hiyo ni lazima, ni kama slogan. So Elizabeth Michael bwana ametuvalia ile gauni ni nzuri sana. Lakini kuna video moja nimemsikia anasema kwamba jamani, uzee upo, kwa sababu ameenda club alafu akaondoka mapema. Lakini kitu kingine ambacho naona si uzee, ni utu uzima upo. Elizabeth Michael, angalia kucha zake ambazo ameziweka leo. Very short, ni kwa sababu amekuwa mama sasa hivi, au sio? So taka ustake, kuna baadhi ya vitu ukifika umri fulani utaviacha tu, na Eliza sasa hivi anakimbizana na huo umri. Yes, miaka 30 fulani hivi tunaelekea, yani tumebakiza muda mchache sana kuweza kukamilisha miaka 30 ya Elizabeth Michael. Yes, lakini tukizungumzia swala la kuwaka na kupendeza, basi Eliza bwana this week alipendeza, changanya na kashepu ka Uturuki, we hatari. Lakini ukiacha hiyo outfit, kuna hii nyingine hapa alivaa huko huko Arusha, na ilikuwa ni moja kati ya outfit bomba sana iliyomtoa. Ukiangalia kuanzia kiatu bwana mpaka gauni, utakubaliana kabisa na mimi kwamba hii ni piece moja amazing piece ambayo imenyooka kweli kweli, kwa sababu Eliza bwana, kwanza kitu ambacho amejaaliwa kwa uzuri ni miguu. We! Halafu tukija kwenye reception, I say kibongobongo, kiukweli Eliza ni moja kati ya actress wazuri mno. Kongole na apewe maua yake, au sio? Au tufanyeje hapa? Tumshukuru Mungu kwa ajili yake, au sio? Kwa sababu Mungu ndiye ambaye amemuumba. Halafu tuna Chimama. We, this week ameweka hiyo nywele. Bwana Chimama hatari. Lakini Chimama hatujamuona kwenye sherehe ya Uwoya, na yeye yuko katika Big Six, hajasema chochote of course, na sisi acha tuache kwa sababu mwenyewe hajaamua kusema, basi na sisi hatuwezi kuzungumza chochote kwa sababu mwenyewe hajasema na Uwoya pia hajasema. So huu ndio ulikuwa muonekano wa Chimama this week. Of course mimi nimependa sana hii nywele, lakini kitu kingine ambacho nimekipenda ni the way Wema anaonekana kwa sasa hivi. Yaani ana kasura fulani hivi ka utoto. Kumbuka kwamba Wema bwana umri umeenda zake kidogo, kwa sababu Mange Kimambi anatuambia kwamba yeye ndo ambaye alimfanya Wema kuwa superstar baada ya kumuingiza katika mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2006. Wakati huo Wema akiwa na miaka mingapi jamani? Hajafikisha miaka 18 enzi hizo, na masharti ilikuwa ni lazima uwe umefika miaka 18. So ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi utagundua kwamba Wema sio mzee kiivo. Aha, kwa hiyo Wema ni bado mtoto, isipokuwa tu ninyi mmemjua mapema, na ndio maana mnaona kama Wema ni mtu mzima, lakini ukweli ni kwamba Wema bado ni kamchunu kadogodogo. Okay, so Wema bwana this week ndo amependeza kwenye nywele sana sana. Katika outfit na mavazi alikuwa normal, yuko normal, lakini aliamua tu kwenda kutukomesha kwenye nywele kama hivyo, alafu maisha mengine yakaendelea. Swala la kwa nini hajaenda kule kwenye Big Six, we don't know. Halafu tunaye Diamond Platnumz. Of course mara nyingi waga aingiagi katika list yangu ya watu ambao wamelipuka, lakini this time acha tumweke bwana, kwa sababu hii wiki unajua Diamond amekazana sana kuvaa unyamwezi. Yani amekuwa na unyama mwingi kinoma noma, halafu amekuja na hii fashion mpya ya kuvaa mabwanga. Leo ametuvalia bonge moja la pants. Yani pants fulani hivi amazing. Na hii hapa anasema kwamba I appreciate all the hotel love, everyone I touch safely Ruangwa and ready for Ruangwa Marathon. So huko ni Ruangwa ambapo aliweza kuvalia hivyo bonge la buti, bonge la shati, bonge la bukta, basi ilikuwa ni hatari tupu. Lakini hiyo haikuwa outfit yake ya kwanza kuvalia aina ya mabwanga kama hivyo. Ilikuwa ni outfit yake kama ya 4 hivi ama ya 5 kuvaa bwanga. Kuna mabwanga mengine kibao ambayo aliyavaa Diamond Platnumz, na of course mnaona wenyewe kwenye video, lakini utakubaliana na mimi kwamba pamoja na kwamba amevaa oversize, lakini bado anaonekana ni mnyamwezi kinoma noma kwa sababu amejipata. Unajua ukijipata bwana, kuna baadhi ya outfit hata ukizivaa na unaona kabisa kwamba hii mtu mwingine akivaa pendezi, lakini wewe unaweza ukapendeza kwa sababu umejipata, au sio bana? So Diamond this week ameamua kutuvalia oversize sana na zimekuwa ni nyingi. Leo amevaa suruali na bonge la buti pamoja na bonge moja la shati kama unavyoweza kuona hapo, na t-shirt nyingine akaiweka kichwani kama hivyo. So Naona mwaka huu tutakoma kiukweli na haya mabwanga, yani tutakoma mpaka basi. Naona Diamond tangu akutane na Zuchu imekuwa ni kizaazaa, kwa sababu Zuchu hizi ndo mikato zake. Yani Zuchu masuala mabwanga na nini ndo mitikasi yake hii. Sasa inawezekana pia ameweza kuminspire Diamond Platnumz, na mnajua Diamond sometimes anapendaga vitu
Mwanza town, Platinum is right here.
vya ajabu.
It's all about Wasafi Festival. Wasanii uwanjani tukutane.
Achana na Diamond Platnumz, kutana na mwanadada wa taifa. Yes, huyu ndio dada yetu wa taifa kwa sasa hivi, kwa sababu ametake headlines sana katika mwezi uliopita, na si mwingine hapa namzungumzia Hamisa Mobetto. Kwanza kabisa unachotakiwa kuelewa ni kwamba Hamisa ni mmoja kati ya watu ambao amehakikisha anaweka mwili ambao akivaa outfit yoyote ile inamtoa poa sana. Angalia muonekano wa suti ambayo ameivaa na jinsi ambavyo imemtoa. And then njoo kwenye kitenge. Yaani ni hatari. Kuna watu ambao wakivaa nguo za, I mean, hii gauni ambayo Hamisa ameivaa, ashonewe mtu mwingine avae, tutakimbiana hapa. Lakini ukiangalia Hamisa Mobetto nguo imemtoa kinoma noma. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwili wake umekaa kama enga, na ni kwa sababu kashepu ame make sure kanakuwa na muonekano huo. Hatuna uthibitisho wa moja kwa moja kwamba Hamisa naye alikwenda Uturuki, lakini tunachokijua tu ni kwamba Hamisa ana bonge moja la mwili ambalo akivaa nguo ya aina yoyote inampendeza. Si mnaona kwenye kitenge anavyoonekana, eh? Yaani kama mdori. Alafu sasa njoo huku kwenye kibukta. Kote anakava, ni anakaba. He, utafikiri nani wale wanaita ma forward au mawinga. So vitenge siku hizi ndio imekuwa mambo yake sana. Sijajua labda mchumba ashasema mi bwana napenda vitenge, lakini pia hata akivaa nguo zake za kawaida bado muonekano unakuwa mzuri, kwa sababu kiuno kinaonekana kiko wapi, kalio liko wapi, na hips pia linaonekana liko wapi. Yes. Kwa hiyo nguo yote anayoivaa Hamisa anakuwa na muonekano mzuri sana. Katika hizi video unajua unaweza nawe ukajifunza kwamba okay, mwili wangu mimi unastahili niwe napendeza ama napendeza kuvaa nguo za namna hii. Acha kuigaiga. Kuna baadhi ya nguo ukiwa huna hips hupendezi, labda utie kigodoro. Lakini Hamisa Mobetto mnaona kiuno kile pale, kishepu kile pale, mama watoto wawili lakini ana muonekano mzuri. So we tafuta hela bwana, sometimes hizi shepu zinapatikana. Si hapo kwa flat screen eh? Sasa tafuta hela alafu utajua hizi shepu zinapatikana wapi. So Mobetto bwana leo ameingia katika hii list kwa sababu ni moja kati ya mastaa ambao wanapendeza sana. Yaani kila koda kiswitch yeye yuko vizuri sana. Ukiangalia hata miguu yake pale, mapaja hayana mabonde mabonde, ngozi iko soft. Ni watu ambao wanajitekea sana, wanajishughulikia ngozi zao, afya na kila kitu. Unajua sometimes ngozi haiwezi kukubali kupendeza kama unaishi na stress. Ulikuwa hujui? Yeah, so unatakiwa kuondokana na stress, unatakiwa kuondokana na routine za ajabu ajabu, ama hufanyi routine ya skincare, utakuwa tu na ngozi kama kenge. Lakini kama utajifunza namna gani ya kuweza kutunza ngozi yako, basi utapata muonekano wa kina Hamisa. Lakini keep this in mind kwamba hii picha unayoiona hapa, ngoja ni zoom vizuri. Unaona hii picha? Usitegemee utapata ngozi yenye kioo kama ya Hamisa Mobetto. Unajua hizi ngozi sometimes wanakuwaga nazo sijui wa Korea ama wa China. Tegemea utapata ngozi soft yenye kung'ara, lakini hii ngozi hii utaipata kwenye Photoshop peke yake. Lazima utakuwa na details za ngozi tu, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko soft kiasi hiki. Ndio maana Hamisa mwenyewe akipiga picha zinaeditiwa. Sawa eh? Kwa hiyo msichanganyikiwe jamani na uzuri wa mastaa kiasi hiki, kiasi cha kuwafanya mnahangaika kusugua nyuso zenu na ndimu kila siku. Bwana, unataka kupata kangozi kama Hamisa, tafuta iPhone utapata hii ngozi jamani. Au sio eh? Hamisa mwenyewe ukimsogelea utakutana na details katika ngozi yake. Yes, sio malaika kwamba hana doa, hana nini. Yeah, ndo maana Zuchu akajipostia zake tumbo lake lenye madoa madoa. Okay guys, so mimi nadhani mpaka hapo mmeshaelewa kwamba Hamisa ni namba nyingine. Sidhani kama watu wengi mnamfahamu Diana Marua, na okay, kama umfahamu, huyu ni mke wa muimbaji kutokea kwa nchini Kenya, anaitwa Bahati. Kwa hiyo huyu ni Diana Bahati, ndivyo ambavyo watu wengi wanamuita, na this week ametokelezea na ameonekana kama hiyo hapo, na angalia hapo jinsi ambavyo amependeza. Angalia hiyo boot, sawa eh? Angalia hiyo short, halafu angalia pia na muonekano wa ngozi yake. Sasa kwa kuwa wametuficha, yuko under editing, yuko under makeup, we never know kama ni kweli yuko real hivyo ama ni aje, lakini sisi tunachoamini ni kwamba mwanadada ni mzuri, mwenye chocolate color yake. Bwana, unaona mambo haya? Yes, so sina maneno mengi jamani, hiyo ngingo imenichanganya.
Ngongingo imenihamisha. Yes, siku hizi bwana kila superstar ana umbo zuri. Yaani kila mtu maarufu ana umbo zuri, ambaye una umbo baya ulobaki ni wewe peke yako. Sasa nenda kafanya fanya vi mazoezi basi upate kaumbo, au sio? Upate kutuvimbia huko Instagram. Ukipiga picha sometimes bana tumbo, and then ukimaliza kupiga picha achia tumbo, au sio? So guys, huyo ndio Diana kutokea kule nchini Kenya. Mimi sina tatizo na Wakenya, au sio? So katika listi watakuwa wanaingia kama kawaida kwa sababu wao ni majirani zetu na wengi tunawafahamu mastaa wao. Kwa hiyo nadhani hata ninavyozungumza hapa mnanielewa naongelea nini. Huyu ndio Bahati ambaye anamiliki goma hilo. Tunamaliza na listi yetu kwa dada yetu Dida. Ebana, unajua Dida ana mwili fulani hivi ambao haukatagi nguo. Umeona hiyo track eh? Hatari. Imagine huyu ni mama mwenye watoto. Hivi ana mtoto ama watoto, lakini amepata uwezo na ujasiri wa kuvaa crop top pamoja na hiyo track. Wewe unaweza? Hujazaa wala nini, lakini unaweza? Ni hatari hiyo. Yaani usifanye masihara. So Dida kwenye komenteni mwili wake amejitahidi sana sana sana, na ndio maana unaona katumbo kake hapo kana uwezo wa kumwacha Dida akavaa nguo za namna hiyo ambazo zinamchora tumbo. Kuna mastaa hawawezi kufanya hivyo. Na ukumbuke Dida hajaenda Uturuki jamani. Hapo hajaenda Uturuki. Yes, so Dida katika hili swala mimi namvulia kofia kwa sababu tuko wengi sana ambao tukikaa tunapakata matumbo. Lakini yeye hebu muangalie, unaweza ukasema huyu ni mama mpya mjini ama vipi? Kumbe ni mama ambaye tayari mtoto wake ni mkubwa, anaweza kupata hata mjukuu. Lakini pia tunaye mwanadada Diva. Kwa nini asiingie kwenye hii listi? Bwana, kwa sababu utasikia watu, oh, Diva editing. Mbona kila mtu anafanya editing bwana? Watu wanapeleka picha zao kwa watu wanaofanya Photoshop na wanakuwa wachunu. Sasa Diva kwa nini asiingie? Okay, so Diva ameingia kwenye hii listi kwa kupendeza this week kwa picha zake za mwishoni. Mi picha niloipenda sana, hii picha ni ya zamani nadhani, lakini amejitahidi kuifanya iwe na muonekano fulani vile. Lakini mimi kiukweli mikato yake ya kila siku naona yuko poa. Kinachonishangaza tu ni watu kuwa na maneno maneno mengi, lakini Diva anajitahidi sana kutupostia picha nzuri jamani. Tuwe na shukurani. Unafungua, unanunua bando lako, bwana, unaingia Instagram, unamtafuta Diva na kuanza kumwangalia. We sio fani? Ni fani bana, au sio? Sasa kama wewe ni fani, kwa nini tena unaingia kwenye comment na kuanza kumpopoa? So poa jamani, kama ni editing kila mtu anafanya, kama ni kuongeza ngongingo kila mtu anaongeza, au sio? Kwa hiyo kila mtu na maisha yake. Kikubwa ni uonekane vizuri kwenye Instagram.
Diva, guess what guys, this is a very beautiful bag. Unaipata hii bag at Glam Beauty Makeup Kariakoo. Go get your bag and make sure you carry it.
Mimi sina la ziada bwana. Wewe kama unataka mabegi nenda kwenye page ya Diva hapo utakutana na hilo tangazo and then atakudirect wapi unaweza ukapata hizo begi. Maanake kuna mtu hapo ametega sikio kweli kweli, hizi begi hizi begi. Okay, utazipata kama utaingia katika page ya Diva, au sio? Guys, mimi sina la ziada na acha tu niwatakie wakati mwema jamani, au sio eh? Bye bye.